Na leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, karibu uweze kufahamu kuhusu ndege bundi na kuhusishwa na vifo. Naam, hii ni kuhusu ndege bundi na kuhusishwa na vifo. Tumezoea kusikia mara kadhaa, labda kuna mahali nyumba fulani kuna mgonjwa, anapotua tu ndege bundi juu ya bati ama kwenye mti karibu na hiyo nyumba, utasikia wanasema kwamba mgonjwa hawezi kupona, mgonjwa anakufa, bundi ametumwa na wachawi, ametumwa na washirikina kuja kumuua mgonjwa. Hii ikoje? Ukweli wa mambo ukoje? Yote hayo ni hapa kwenye Chakula cha Ubongo hii leo. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala. Karibu kwa pamoja tuambueambue mawili matatu, mimi na wewe. Kwa ujumla, bundi kama walivyo jamii nyingine ya ndege, chimbuko lake ni yai. Mayai ya bundi huchukua mpaka siku 30 mpaka kuja kutotoa kifaranga. Katika utotoaji wa kifaranga wa bundi, kawaida anaweza kuchukua mpaka saa 48 tangu kutengeneza ufa katika ganda la yai mpaka kujitotoa kabisa. Kifaranga cha bundi kinapototolewa huchukua mpaka siku 3 macho yake kufunguka na wiki 2 mpaka kupata uono wa kawaida. Kifaranga wa kawaida wa bundi anaweza kuanza kujifunza namna ya kuruka na namna ya kuinda vitu vilivyo vidogo kama vile minyoo, panzi na kadhalika. Bundi ni mmoja kati ya ndege hodari zaidi katika mawindo yake. Macho yake yaliyo na nguvu humsaidia katika kuona windo lake hata kama windo lipo katika umbali mrefu au chini ya nyasi ama barafu. Macho ya bundi yanachukua asilimia 75 ya eneo lote la fuvu la kichwa chake ukilinganisha na ukubwa wa macho ya binadamu ambayo yenyewe yanachukua asilimia 5 ya sehemu yote ya fuvu la kichwa. Naam, macho ya bundi yanachukua asilimia 75 ya eneo lote la kichwa chake. Tofauti na binadamu, sisi binadamu macho yetu yamechukua asilimia 5 tu ya eneo lote la fuvu la kichwa. Lakini bundi yeye asilimia kubwa ya kichwa chake ni macho. Ni ajabu ama kwa hakika. Pia kiumbe huyu bundi yuko na uwezo wa kugeuza kichwa chake pande zote kwa nyuzi 270 pasipo kuhusisha mwili mzima. Na bundi mojawapo ya maajabu yake, anaweza akazungusha kichwa chake pande zote nyuzi 270 pasipo kuhusisha mwili. Akaangalia pembeni, akaangalia kulia, kushoto, mbele, nyuma bila hata mwili kuhusika. Tofauti na mimi na wewe, ili uangalie nyuma lazima ugeuke mwili mzima mzima. Hali hiyo inamlazimu kwa sababu ya jicho lake kutokuwa katika umbo la mduara kuruhusu kuzunguka kama ilivyo kwa viumbe wengine. Pia bundi ana uwezo mkubwa wa kuona wakati wa usiku zaidi kuliko mchana. Hii ni kutokana na ukubwa wa macho yake yenye neva zenye kumwezesha kuona zaidi usiku, ambapo uwezo wake wa kuona usiku ni zaidi ya 2.5 ya binadamu. Ni kwamba bundi usiku anaona mara mbili zaidi ya vile ambavyo binadamu anaona. Pamoja na uoni hafifu wakati wa mchana, bundi kuna wakati hulazimika kufanya mawindo yake mchana, hasa wakati wa hali mbaya ya hewa kama vile baridi, kwa sababu manyoya yake hayawezi kumlinda katika vipindi kama hivyo, yaani baridi au wakati wa mvua. Sasa kipi hasa kinamsaidia bundi kujua windo lilipo? Bundi ana uwezo mkubwa wa kusikia pamoja na sensi zilizo katika manyoya ya kichwani, sensi ambayo inaweza kufahamu wapi windo linapatikana. Pia bundi ana uwezo mkubwa wa kulifikia windo lake pasipo kutoa sauti yoyote ile ya mapigo ya mabawa wakati wa kupaa, tofauti na ndege wengine wote. Hiyo hutokana na ukubwa wa mabawa yake ambayo yanazidi mwili, yakisapotiwa na manyoya yake mepesi yanayomfanya awe na mapigo ya mabawa yasiyokuwa na sauti na uwezo wa wastani ukilinganisha na ndege wengine wawindao kama vile falcon na eagle, yaani tai. Sasa karibu uweze kumjua bundi zaidi. Naam, karibu tukamchambue ndege bundi zaidi kwa kina.
Bundi ni aina ya ndege ambaye hula nyama, hufanya mawindo yao wakati wa usiku na kupumzika wakati wa mchana. Pamekuwepo na imani kwa watu wengi kwamba bundi anapoonekana nyumbani kwa mtu ni lazima kuna mtu atakufa katika nyumba hiyo. Hivyo imewapelekea watu wengi kuwa na hofu kubwa sana juu ya kiumbe hiki cha Mungu, na hivyo kukihusisha na nguvu za giza kwamba ni lazima ametumwa na mchawi ili kuchukua roho ya mtu. Sasa ukweli upoje? Ukweli upo hivi. Bundi ana uwezo mkubwa sana wa kuvuta harufu ya mzoga kutoka mbali. Uwezo wa bundi wa kunusa harufu unapita uwezo walionao binadamu. Hivyo inapotokea katika nyumba fulani kuna mgonjwa mahututi ambaye seli za mwili wake zimeshaanza kufa, lakini mapigo ya moyo bado yanafanya kazi, bundi huweza kunusa harufu ya hizo seli, harufu ambayo binadamu wa kawaida hawezi kuhisi, na hivyo huvutiwa kuisogelea kwa ajili ya kujipatia chakula, ila hataweza kuingia ndani kwa kuhofia binadamu. Ni kwamba mgonjwa mahututi ambaye seli zake za mwili zimeshaanza kufa, lakini mapigo ya moyo bado yanafanya kazi, bundi huweza kunusa harufu ya hizo seli, harufu ambayo binadamu wa kawaida hawezi kuihisi, na hivyo bundi huvutiwa kuisogelea kwa ajili ya kujipatia chakula, ila bundi hataweza kuingia ndani kwa kuhofia binadamu. Kwa kawaida binadamu hafi mara moja, bali binadamu akiwa mgonjwa hufa hatua kwa hatua. Zinaanza kwanza kufa seli za mwili, baadaye ogani mbalimbali za mwili. Ogani za mwisho kufa ni moyo, ikifuatiwa na ubongo. Hivyo bundi anapoonekana kwenye nyumba yenye mgonjwa mahututi ni dalili kwamba mgonjwa huyo ameshaanza hatua za kufariki, na hivyo uwezekano wa mgonjwa huyo kufariki siku za karibuni ni mkubwa sana. Inapotokea kwamba mgonjwa amekufa baada ya bundi kuonekana, tafsiri sahihi sio kwamba kifo kimesababishwa na bundi, bali ni kwamba dalili za kifo cha mgonjwa huyo zimetambuliwa na bundi. Hivyo cha kufanya sio kumtafuta mchawi, bali ni kuzidi kumkabidhi mgonjwa huyo katika huruma ya Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala. Hofu ya bundi kama kiumbe chenye nguvu za giza ipo zaidi Afrika. Ulaya huko wenyewe hawana hofu na bundi. Huko nchi za Ulaya wao umtazama bundi kama kiumbe cha ajabu, na hivyo huvutika kumkaribia bundi kwa njia ya utalii, utafiti na hata ufugaji. Huko Ulaya zipo mbuga za wanyama ambazo zinafuga bundi. Kwetu Afrika huku ni mtihani mzito bundi kufugwa. Sifa mojawapo ya bundi inayovutia watalii wengi zaidi kumtazama ni ule uwezo wake wa kugeuza shingo kutoka mbele mpaka nyuma pasipo kuhitaji kugeuka kwa kiwiliwili chake. Hivyo ndugu yangu mpendwa, kwa ujumla hatupaswi kuwaogopa bundi, hatupaswi kuwachukia bundi ama kuongea vibaya juu yao. Hao ni viumbe vya Mungu kama walivyo njiwa, kondoo na kadhalika. Bundi wao ni kazi ya Mungu. Hivyo kuongea vibaya juu ya bundi ni kuongea vibaya juu ya kazi ya Mungu, na hiyo ni kumpa shetani nafasi ili hofu izidi kutawala miongoni mwa watu. Kwa hiyo tunapowaona bundi tuna wajibu wa kumpa Mungu sifa na utukufu. Naam, tunapowaona bundi wajibu wetu ni kumpa Mwenyezi Mungu sifa na utukufu. Yote kwa yote, jambo la muhimu tambua kwamba katika moja ya kundi la viumbe hai walio wa ajabu zaidi, basi bundi hawezi kukosekana. Naam, jambo la muhimu tambua kwamba katika moja ya kundi la viumbe hai walio wa ajabu zaidi, basi bundi hawezi kukosekana. Mimi nafikia tamati hapa. Chakula cha Ubongo nimekujuza hapa mambo kadha wa kadha kuhusu bundi. Nimekwambia kwamba ni kiumbe ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Sifa na utukufu vyote vimrejee yeye Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Lakini wapo baadhi ya watu wanamtumia bundi vibaya. Wapo baadhi ya watu Wamejifunza mambo mengi ya ajabu kupitia bundi, na wako baadhi ya watu humtumia bundi katika mambo yao ya hovyo, mambo ya kishirikina. Nitakuja hapa siku nyingine, Mwenyezi Mungu atupe pumzi, nitakuja hapa kukueleza vile ambavyo wachawi washirikina wanamtumia bundi, wanajifunza kwa bundi katika kufanya mambo yao kadha wa kadha. Itakuwa ni hapa hapa Chakula cha Ubongo. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Asante kwa muda wako. Bila shaka umeambuambua mawili matatu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.